Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa Zuchu. Zuchu bwana, sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko na juzi by the way aliweza kumpiga bloko mwanadada Esma kupitia akaunti yake ya Instagram, na baada ya Zuchu bwana kuwa amemwunfollow Esma, kisa watu wakaja nacho wakasema kwamba ni kwa sababu Esma bwana na Alia walikuwa wanajiita vijuso. Kwa hiyo kumbe pale walikuwa wanamsenkenya au walikuwa wanamlipua, wanampiga madongo ya hapa na pale Zuchu. So Zuchu akawa amefumbua fumbo ambalo Esma pamoja na Alia walikuwa wanalifumba kwa Zuchu, lakini Zuchu akalifumbua kwamba kumbe kijuso ni yeye. So baada ya kugundua hilo akaenda kumwunfollow Esma kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa sasa hivi Esma kanifoliwa na Zuchu. Sasa kitu kingine ambacho kimeendelea ni kwamba inavyoonekana ni kwamba ile hasira ya Zuchu amefikisha mpaka kwa mpenzi wake, bosi wake pia, ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini Mange Kimambi, mtaalamu wa mambo, amekuja na kuelezea hiyo issue ilivyo, issue ya Zuchu kumfanyia hiki Diamond Platnumz. So ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Zuchu utakuta pale hakuna picha au posti yoyote ya Diamond Platnumz. Yaani hakuna picha ya Diamond na Zuchu au picha ya Diamond mwenyewe kwenye akaunti ya Instagram ya Zuchu. Na hii hapa hivi watu wengi sana wameweza kushtuka na kuona kwamba he, kuna nini tena? Mbona Zuchu mapema sana kuanza haya mambo madrama drama ya hapa na pale, kuachika chika, kutishia tishia kutoka kwenye record, mbona ni mapema sana? Kwa sababu kitendo cha kufuta hizi picha zote za bosi it means labda Zuchu anataka kutoka kwenye record label au Zuchu anataka kufanya nini? Ni kitu ambacho watu wengi kimeweza kushangaza. Lakini kuna watu ambao wanasema picha Zuchu, Mange Kimambi sasa huyu anasema Zuchu hana ujanja wa kufuta picha ya Diamond. Zuchu hana ujanja wa kutoka kwenye record label ya WCB. Zuchu hana ujanja wa kumnunia Diamond Platnumz. Lakini vile vile Zuchu hana ujanja wa kumfanyia chochote. Yani kwa Diamond, yani Zuchu apindui. Lakini kwenye familia labda kina Esma wote anaweza kuwalima block, lakini si kwa Diamond Platnumz. Kwa sasa Mange Kimambi akasema kwamba hiki kitendo ambacho amekifanya Zuchu ni kwamba ameachieve tu zile picha. Maanake amezificha kwa muda, lakini baadaye atakuja azirudishe zote. Ni kama alivyofanyaga Rayvanny kipindi kimoja, aliziachieve picha zake zote pale kwenye Instagram yake kukonekana hakuna posti yoyote, lakini baadaye alikuja akazirudisha zote. Sasa Mange Kimambi akasema sababu ya kufanya hivi Zuchu ni kwamba anataka tu atengeneze ile attention, kwa sababu tarehe 26 nasikia kuna nyimbo zake bwana ambazo anataka kutoa. Ana project zake ambazo anataka kutoa. Watu wanasema zipo nyimbo mbili ambazo Zuchu anataka kuzitoa. Kwa hiyo hapa anatafuta attention, watu wamwangalie yeye, watu wamsikilize yeye, ni nini ambacho kinaenda kuhappen. Sasa bwana, baada ya Zuchu kuwa amefanya hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mtasubiri sana, kwa sababu kwamba kiki za Zuchu hata hazina uwezo wa kumnunua Diamond Platnumz hata kiki za Zuchu tu hana uwezo wa kumnunia Diamond Platnumz hata wagombane. Huyu akaja akasema kwamba kitu kizito, kwa sababu kwamba afute na huko chini alipoingia mdudu nyoka, kwa sababu kwamba si bosi wake jamani, anafuta vipi? Mapenzi ni kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema wakiachana inabaki kuwa bosi wake wayafute, kwa sababu kwamba yote yanawezekana kwa imani, kwa sababu kwamba wanajaribu kuzima trending ya Harmonize na Kajala Lokole, anaipandisha juu bila kujua. Mwingine akaja akasema vijana wa WCB wanapenda kiki bwana, sema na hii kiki yao inabuma, itabuma tu. Huyu mwingine akaja akasema nao ina trend BBC na hapo wataweka wazi kama ni wapenzi. Yeye akaja akasema kwamba tutasubiri sana kwa sababu kwamba tension ya wimbo mpya. Mwingine akaja akasema yani kila mmoja ana wimbo wake wa kuachia, ana wimbo wake wa kuachika. Zari ya Yena, Tanasha Gere, Zuchu mtasubiri sana. Yeye akaja akasema kwamba yani mimi nilijua tu mwanamke mfupi hivyo, tumatiti kama kidoti, tuwowowo kama karatasi. Anasema ni ngumu mno eti ni ngumu sana kudumu kwa Diamond Platnumz.
Kwa sababu kwamba atafukuzwa WCB akauze karafuu Zanzibar. Kwa sababu kwamba dawa wananchi bwana. Kwa sababu kwamba kuna station. Kwa sababu kwamba album is coming, Diamond akili nyingi. Album is coming, Diamond akili. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tusubiri hadi zamu yetu itapofika. Huyu mwingine akaja akasema kesho ni tarehe 24 mwezi wa 6. Kwa sababu kwamba new hit soon as possible. Ya sasa kwamba hiyo ni nyimbo inakuja. Kwa sababu kwamba lipi la ajabu jamani, mbona mnashangazwa na mambo madogo madogo hivyo? Huyu akaja akasema kwamba tulimwambia hakutusikia. Kwa sababu kwamba ndio wameachana au? Kwa sababu kwamba kumekucha. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ameshaanza kuwachezea vichwa na nyie. Kwa sababu kwamba mziki mpya unakuja huo. Kwa sababu kwamba atoke na kwenye lebo kabisa, asitishie kujamba hapa. Kwa sababu kwamba mimi si nilikwambia jana ukajifanya usikii. Kwa sababu kwamba tulimwambia lakini hakutaka kusikia. Kwa sababu kwamba tumesubiri haina shida, ila nashukuru Mungu hatujateseka sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba huyu kazi anayo, mtu anajua kabisa mzigo unaotokana na kutoka na Mondi, alafu bado unazama hapo hapo. Huyo ndo bosi wako. Haya sasa kazi kwake. Na hii ndo matokeo ya trip ya Dubai. Okay. Huyu mwingine akaja akasema aende Konde Gang au ajitegemee tu. Anasema si amekuwa star mkubwa, tutamsupport na kazi zitaenda. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema zilikuwa sure tu mwanzo zile. Kwa sababu kwamba anataka aongelee. Okay. So jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kwa Zuchu hapa baada ya kufanya hilo tukio la kufuta picha zote za Diamond Platnumz kwenye akaunti yake Instagram, lakini vile vile picha ambazo yuko na Diamond Platnumz zote ameweza kuzifuta. Watu wanasema kwamba ni new hit is coming soon. Wengine wanasema kwamba huenda kweli ameshapigwa na kitu kizito kichwani. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.